Watu wawili wameaga dunia baada ya basi walimokuwa wakisafiria kukanyaga kilipuzi cha ardhini katika eneo la Koromey, kaunti ya Mandera. Watu 10 wameripotiwa kupata majeraha, watano kati yao wakiwa na majeraha mabaya na wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mandera, huku baadhi yao wakiripotiwa kusafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Kulingana na kamanda wa polisi eneo hilo Rono Bunei, shambulizi hilo lilitokea mwendo wa saa 1 asubuhi wakati basi lililokuwa na abiria 40 kutoka Arabia kuelekea Mandera lilipokanyaga kilipuzi hicho kinachoaminiwa kuwekwa hapo na magaidi. Basi hilo la kampuni ya Brothers Coach liliharibiwa kabisa. Polisi kwa sasa wameimarisha usalama katika eneo hilo.
Tunaomba huyu yule raia anaweza tutolea damu akuje atusaidie. Tuko kwa referral Mandera Referral Hospital. Tunataka usaidizi ya kila mtu, tunataka serikali itusaidie, tunataka serikali ijue ile shida tuko naye.
The county government is in the process of evacuating the severe cases to Nairobi. I take this opportunity to condemn the heinous cowardly attack on innocent lives by this terror group Al-Shabaab.
Maafisa wetu wa polisi wa GSU, PPU na jeshi walienda kwa hiyo mahali, na mimi nafikiri vile nimesema, hata wafanye nini, takuja tu watapata watu.